Anasema na maswali mawili mimi hapa. La kwanza anasema unakaa na mke, nakaa na mke, lakini ukimwambia kuswali hataki kuswali. Sasa unafanyaje? Maana wanawake hao wako mazingira tuliokuwa nao yako aina tatu. Kunaweza kapata mwanamke nunda, mwanamme kanyooka, hapo maana pana janga vile vile hapo vipi?
Sahihi.
Mwanamme kanyooka kama vile Luth, Nuh.
Sasa
Wanaume wamenyooka, mjana kike minunda, hapo mtihani. Inaweza kinyume na hivyo. Ukapata mwanamke kanyooka, mwanamme nunda, au kama vile ilivyokuwa Firauni na Asia. Boda hapo majanga vile vile hapo. Na unaweza ukapata wote amenyoka au vipi? Mwanamme kanyoka na mwanamke, hii ndio linalotakiwa, kama vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kina Aisha, kina Khadija. Lakini inaweza kuwa minunda yote miwili, au shekhe wangu, dume nunda na jana kike nalo nunda, hapo huo moto, au shekhe wangu. Kwa hiyo mwanamke huyu ambaye anaambiwa kuswali hataki, kukataa huku kwa aina mbili. Mazingira amemchukua huko, malezi yenyewe hakupata alikotoka huko. Kuna kule kutoswali si kwa kupinga. Mwingine haswali kwa kupinga, kuna lote, hakuna cha swala, hakuna cha nini. Huyu ukafiri wake hauna shaka yote hapo, ndoa kunakuwa hakuna hapo. Anapinga, hakuna cha swala, hakuna cha nini, kaswali wewe utakwenda peponi wewe na mimi sijui kitu gani. Kuna mpingaji. Lakini kuna mmoja zembe fulani hivi, na vitu tofauti. Huyu anaitwa fasik na yule anaitwa kafir. Kwa hiyo hapo unachotakiwa wewe uendelee kupambana. Kama upingaji wenyewe wa kukanusha kabisa, hakuna cha swala, hakuna cha nini, sasa huyu hafai, huyu ende zake, sawa maisha wangu. Lakini ikiwa upingaji wenyewe ule wa ununda ununda na mambo yenyewe kaja kuyakutia kwako hapo, na mwenyewe umeingia mkenge, maana uliambiwa tangu mwanzo fakhtari dhata dini, tafuta mwenye dini. Wewe ukatafuta mwenye tako, sasa lazima utakwama. Siangalie shekhe shape bwana. Hii hadithi inazungumza zungumza na mashekhe, lakini mimi kweli sijakinai hizi tafsiri unazozifanya. Tunkahu almar'a li arba'a, mwanamke huolewa mambo manne: limaliha, kutokana na mali aliyokuwa nayo, sijamaliha, uzuri wake, nasabiha, na nini, ukoo wake, walidiniha.
Dalili yake.
Alafu Mtume asema fakhtari dhata dini, mchague mwenye dini. Mwisho hadithi inasemaje? Taribat yadaka. Hiyo taribat yadaka hiyo ndio tafsiri ya hapo wewe utapata baraka. Sasa taribat yadaka nini maana yake? Taribat yadaka ndio kupata baraka. Ukimchagua mwenye dini, tafsiri taraba yatrub. Taribat yadaka maana yake mkono wako utaingia mchanga, ni alama ya ufakiri. Ni alama nini? Ya ufakiri. Tafsiri taribat si turab. Turab ni mchanga. Taribat yadaka, mkono wako maana yake umeingia kwenye matope, maana hapa ni inaonesha ni ufakiri. Sasa fakhtari dhata dini, chague mwanamke mwenye dini. Ukimchagua huyo mwanamke mwenye dini, taribat yadaka, umeingia ufakiri. Ni kweli umchague mwenye dini ndio uingie ufakiri, ndio maana yake. Sasa kuna katika ukenda katika balagha huko kuna zile al-qasr wal-hasr. Wakati mwingine linaondoka neno moja katika ibara, neno moja tu linaondoka. Linaondoka. Wakati mwingine inaweza kuondoka neno, ibara nzima ikaondoka. Hiyo inaitwa al-hasr wal-qasr katika majazi mursal, zipo hizo. Sasa miongoni ni hiyo hapa, manake fakhtari dhata dini, hapa kuna ibara nzima imeondoka. Mchague mwenye dini, illa mtakhtari dhata dini, usipomchagua mwenye dini wewe taribati yadaka, umeingia mkenge. Ndio maana yake hiyo, ibara nzima ipo hapo. Sasa hii imejificha, hizi ni alhasr walqasr, ibara nzima haipo hapo. Anaolewa mwanamke kwa mali yake. Hii manaswara wanaangalia Mayahudi ndio wanaangalia mali, wanaangalia mali tu. Alafu mwanamke anaolewa kwa uzuri wake. Hii manaswara ndio wanachokiangalia wao. Mwanamke anaolewa kwa hasab, ni nasabi yake na ukoo wake. Washirikina wa Maka ndio walikuwa hivyo. Wewe achana na yote, aingia katika hapa hapa. Muhammadul Mustafa anasemaje? Angalia dini. Kwa hiyo mwanamke huolewa kwa hivyo. Kwa hiyo hapa ina maana fakhtari dhata dini, chagua mwenye dini. Taribat yadaka, kuna ibara hapa hadhfu imeondolewa hapa nzima. Illam takhtari dhata dini, usipochagua wewe mwenye dini wewe, taribat yadaka, kuingia nkenge, au sio?